Wa kwangu mimi kwa jinsi ninavyomuona najua kwanza atapaniki sana. Pili, najua uvumilivu ana.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua utakijua.
utakijua. Kwaje mzee?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Esau Damian.
Una mtoto?
Ah, bado bado.
Bado. Haya, ikafikia sasa Mungu amekujalia umepata mtoto na mke wako.
Bado bado.
Mtoto akifikia la 7, mama mtoto anakuambia huyu mtoto sio wa kwako, au wewe unagundua mtoto sio wa kwako, utafanyaje?
Ah, utamlea hivyo hivyo uweze kumwacha.
Utamlea hivyo hivyo. Huwezi kusema apeleke kwa babake.
Ah, hamna. Kwa sababu utakuwa umeshamlea anakuwa ni wa kwako.
Ni wa kwako.
Eh.
Hongera sana, kazi njema.
Asante sana.
Okay. Jamaa atasema atamlea kwa sababu ashakuwa wa kwake. Ya mama mambo. Jamani mwanamke mzuri mzuri mzuri, uko poa.
Niambie.
Miogo sasa hivi mimi nataka kula wali sasa hivi unaniuzia miogo.
Hapa kuna maandazi, kuna chai. Supu imeisha.
Mchana upiki. Mchana upiki.
Sipiki.
Hivi ikifikia wewe mtoto na mme wako. Una mtoto na mme wako. Akafikia umri wa miaka 6 hivi, alafu mtoto sio mume wako. Unaweza kumwambia mume wako ukweli kwamba huyu mtoto sio wa kwako?
Inawezekana nikamwambia.
Unasemaga ndugu zangu.
Sasa si unamsema ukweli bwana, huyu mtoto sio wako.
Alafu sasa akili yake tu kwamba mpeleke kwa babake au nia yako ya kumwambia inakuwa ni nini? Au akisema kwamba nimpeleke kwa babake utapeleka?
Hapana, sasa siku zote wanakwambia kitanda hakizai alama. Ni wako wako tu.
Wewe ni mwanamke dadangu, hebu tuzungumze. Hivi kweli haya mambo kweli yapogo? Mnakuwaga na watoto wapogo kabisa, unajua sasa sio wa baba mwenye nyumba.
Wapo, lakini sio kwangu. Wapo.
Lakini wapo. Huyu wa fulani.
Wapo.
Na usemi.
Sisemi ndio, nasemaje sasa?
Ina shaka tena la mmeo.
Anaitika jina la mume wangu. Sasa nitamwambia huyu sio mtoto wako. Lakini wapo.
Na yule baba kule ambaye ana mtoto ambaye sasa ndio mmefanya yule unani ujinga wenu. Na anajua mtoto wa kwake. Huwa sometimes mnafuataga matumizi kinyemela.
Yes.
Wanawake mbona mna roho mbaya jamani?
Hatuna roho mbaya.
Unatufanyia hivyo.
Unaangalia salari iko wapi?
Sasa rali mpaka uletee mtoto. Si ungeuza mechi tu kimya kimya.
Sasa inakuwa bahati mbaya. Imekuwa bahati mbaya, hivi kujibaiba hivyo yani.
Na wale kuruka kwa yeye kujiba hivi mara kijiji mara mtoto. Kwa hiyo uzuri ni upi? Mkae kimya tu au msemaje baadaye? Wewe kwa wewe sasa kuwashauri wanawake wenzako kwa bahati mbaya ikitokea. Uzuri ni kwamba
Unajua kuna bahati mbaya ile labda mtoto akaumwa alafu anatakiwa kuongezewa damu. Hiyo inakuwa changamoto. Unaenda hospitali baba anatakiwa kutoa damu, hapa anaambiwa hii group na mtoto iko tofauti. Kwa hiyo pale sasa inakuwa
unampigia mwenye mtoto.
Sasa njoo tu.
Njoo punguze damu huku.
Sasa pale inakuwa sasa unasababisha vita kwa yule na yule kule, inakuwa ni vita.
Kwa mume wako wewe unavyomuona. Kwa mfano sasa tunasema mfano kwa sababu kwa ninavyokuona, leo wewe utoki nje ya ndoa. Wewe utoki, wewe utoki na kuona utoki. Na macho yako hayo utoki. Sasa ni
Uliacha pia hapo usinirekodi.
sasa niambie. Kwa mfano sasa ndo umemwambia mmeo sasa. Ashumu sasa una kitoto pale ndani sio cha mume wako. Unamwambia unahisi mume wako atafanyaje?
Mimi mume wangu hana shida.
Ataendelea kulea.
Atalea tu.
Unatoto wapi?
Na mie ni wapo hapa.
Mzalamu. Hawa Wazalamu sio watu wazuri kweli, unalea. Wana mambo yao, mimi nyie kwa kweli hapana. Nimekutana na nyie sehemu fulani hivi. Hamna huruma.
Mna unaangalia na mtu mwenyewe lakini yukoje?
Nyie si mnakuwa ndani eh?
Tunawekwa kwa nini tusiweke?
Mna mabalaa.
Una unyago.
Tuhurumie, sisi tumetoka mikoani huko hatujui mambo.
Ai, Jalali.
Waambie QTV neno lolote.
Nawapenda.
Hivyo. QTV mnapendwa na dada hapa. Jamani ungekuwa na ubwabwa tungekula leo hapa hapa. Upike na wali bwana.
Tapika.
Tutapika eh.
Tapika.
Umesema unaitwa nani? Unaitwa nani umesema?
Naitwa D.
D.
Olewa. Una mume kweli?
Ndio. Sasa nitakuwa sina mume.
Sasa kwa nini? Sasa kwa nini?
Unavyoniona hivi sasa nitakuwaje sina mume?
Sasa kwa nini una mume na wewe? Mzuri hivyo na mume jamani.
Hapo wewe unajua wananirekodi hapo.
Oya njoo mwanangu.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Umeolewa?
Hapana.
Una mtoto?
Hapana.
Una miaka mingapi shoga yangu?
20.
20. Hivi kwa mfano ukawa, kwa mfano babako akikwambia wewe, mamako akikwambia wewe sio mtoto wa babako. Utafanyaje?
Basi.
Utafanyaje?
Namtafuta babangu.
Ina maana utamwambia mama sasa nitafute babangu nionyeshe. Haikuonyeshi sasa.
Basi nitajaribu kuwasiliana naye.
Sasa anakuonyesha sasa, unakuta baba ambaye umepewa ndio babako kapuku vibaya mno. Alafu kule yule kwa msho wako ambaye ndio uko naye ana hela. Utasubutu hata kumsogelea?
Ndio, si babangu.
Sasa unakuta baba mwenyewe kisirani, unamsogelea tu akwambia mwanangu nakutaka maziwa.
Ah, basi unaachana naye.
Unataka umwambie sasa umpe masharti gani? Kama baba mimi ni mwanao.
Hamna cha.
Lakini ndugu yangu kimya kimya, sasa utaki kunitaka hapa wewe mwenyewe una hela, utamwambia hivi?
Nitamwambia kwamba ni babangu kama yeye anifahamu. Nitamwambia babangu basi.
Sasa atakwambia mwanangu basi njoo basi nyumbani toka kule.
Nikaishi naye kabuku. Haiwezekani. Niache maisha mazuri.
Sasa ikitokea sasa babako sasa ambaye mamako anakuambia bwana babako ni yule yuko vizuri kinoma, alafu msho wako ambaye ndio umekaa naye maskini, niambie unafanya jambo.
Nitafuata. Nitafuata.
Niambie baba nahamia huko.
Naambia
Baba
baba mimi mwanao, kwa hiyo mwanao naomba hivyo, yani hivyo mimi mwanao bwana ndo nishakuja sasa hapo ndo.
siendi huko.
Ndo nishakuja yani hapo sina ndo baba ndo nishakuja mimi ndo mwanao. Atajua yeye sasa hapo.
Oya, haya ndio maoni ya dada zetu. Anakwambiaje? Kama mamake atatokea sasa hivi akamwambia bwana mwanangu huyu hapa tuliko naye sio babako, babako ni huyu. Ataangalia. Kama ana pesa kudadeki, anachukua mabegi yake anamwambia baba, mimi ndio nishakuja, wewe utajua unamwambiaje mkeo na utanitambulishaje kwa familia yako. Ila kama yule baba anayetambulishwa ni maskini, alafu huko ambako huko kuna hela, atamfuata anambia baba, wewe ni baba yangu, ila nakuomba uwe mpole. Mimi siwezi kukaa na wewe, narudi kwetu. Jamani, wa baba tutafuteni hela. Mnaona watoto ndivyo walivyo, ndio maoni ya watoto hawa. Shehe, ukiwa una hela mtoto anakuwa anakaa na wewe mbali. Huwezi kumtoa mtoto kwenye neema ukampeleka kwenye maskini. Hebu niambie wewe utamwa kigezo ambacho utakitumia kwa mwanamume apeleke kuoa ni kigezo gani?
Ananipenda tu basi.
Awe?
Ananipenda. Na mimi niwe nampenda. Tu tunapendana basi. Tu tunapendana tu.
Shogangu, tumetoka kusema hapo umaskini ni mbaya, unauchukia, huwezi kwenda huko tena ukatafute mtu.
Kupendana kitu kingine, baba ni kitu kingine. Upendo wa baba na mtoto ni kitu kingine na upendo wa mapenzi kitu kingine.
Utaangalia upendo.
Upendo wa dhati tu.
Wakati uko na mume wake ambaye mnapendana, ulikuwa na mume wako ambaye mnapendana upendo wa dhati. Akatokea boya na hela. Unaweza kumpa kama mtoto fulani akujishikiza.
Hapana.
Huwezi kufanya hivyo. Kweli. Unaweza kuwa na mahusiano ukiwa kwenye mahusiano?
Siwezi.
Ah, shoga yangu. Kwa hiyo una mchepuko.
Bana, wewe tushasema siwezi.
Kwa hiyo una mpenzi mmoja. Jamani, hii sura kweli ya kuwa na mpenzi mmoja. Mbona sura nzuri, sauti nzuri, nini nini. Ah, usindanganye bwana. Sema kweli, hawasikii kule.
Moja.
Una mmoja, wawili, wawili, wawili.
Moja. Moja.
Oya, ana mmoja mwanangu. Basi sawa. Naitwa 2S AK Kantu Kantume Kanseme Kansingizie Kanipe. Hii ni QTV mtaa kwa mtaa. Ni maoni yako na maoni yetu. QTV nimesema ni ya mtaani. Ofisini tunaenda tu kule. Jukumu na kazi viko mtaani. Yeye. Mambo dada.
Poa.
Mzima.
Mzima wa afya.
Unaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline, umeolewa dadangu?
Ndiyo nimeelewa.
We. Kumbe waoaji mji huu hapo shogangu.
Wamejaa tele wapo.
Mbona kuna watu wanasema oh, wanaume madawa waoi.
Labda wenyewe wana matatizo yao lakini wawaji wapo. So wote wabaya. Wapo wabaya, wapo wazuri.
Dada Jackie anakwambiaje? Waoaji mjini wapo. Matatizo yako tu shogangu ndio maana uolewi. Tulia nyumbani, heshimu watu. Ukipendwa pendeka, acha kuomba nauli sana, utaolewa tu.
Fanya kazi.
Fanya kazi.
Heshima. Wewe uko nyumbani tu kila saa tumia hela chipsi, tumia hela nauli, tumia hela dela. Nani ataoa nanili huyo ataoa TRA? Maana unakuwa kama TRA sasa. Dai mapato tu. TRA yenyewe wanakimbiwa na wako kisheria. Wewe haupo kisheria, tutakuacha kukimbia. Acha utani wewe. Dada. Kama kwa mfano wewe umeolewa na mume wako kama hivyo, alafu ukawa na mtoto ambaye unajua kabisa huyu sio wa mumeo, ulijiiba kidogo ukapata ule mtoto. Unaweza kumwambia mmeo hapo baadaye kidogo kwamba baba Jackie, huyu mtoto sio wa kwako?
Kwanza siwezi kujiiba kwa sababu nimeamua kuolewa, nimeamua kuzaa. Kwa hiyo siwezi kujiiba.
Kwa bahati mbaya ikatokea.
Haiwezi tokea bahati mbaya, kila jambo ni unaamua unapanga.
Kwa mfano kwa mume wako unavyomuona, itokee sasa umejiiba, mtoto yuko darasa la kwanza la pili hapo, mwambie sio wako, unafikiri atafanyaje?
Kwa mume wangu mimi?
Unavyomuona, si umeishi naye bwana, na huyu kwa alivyo huyu anaweza kafanya moja mbili tatu, anaweza kukubali kuendelea kukaa na mtoto ndio ule peleke kwa babake.
Wa kwangu mimi kwa jinsi ninavyomuona najua kwanza atapanic sana. Pili, najua uvumilivu ana.
Hicho kitoto kitakipigwa nje.
Uvumilivu ana.
Kwa hicho kitoto
Kwa hiyo hamna bahati mbaya.
hicho kitoto
Pia hata kama ikatokea siwezi mwambia.
bora ufe na lako moyoni.
Yeah, of course.
Maana kama hicho kitoto kitakuwa kitoto cha mtaani.
Haizi ishi.
Kitapelekwa kwa babake mtaani.
Anaweza asipeleke baba yake akamzuru. Sasa kwa nini mtengenezee mazingira ya mzuru?
Kweli.
Siwezi kumtengenezea mazingira mwanangu azurike.
Oya nyie mnao chiti, angalieni na mabwana zenu. Wewe umetoka nje ya ndoa umepata mtoto. Bwana wako mwangalia na kifua. Sasa mtu ana kifua uvumilivu ana unamwambia, anaweza
Na kwa nini utoke nje ya ndoa?
haipendezi. Oya, anasemaje? Kama atasema kama mtoto sio wa kwake, kwa anavyomjua mume wake, mawili. Amzuru au kawe kachokora. Na sisi kama nchi hatutaki machokora mtaani, watu wa mtaani hatuwataki. Kwa hiyo kama unahisi umejiibaiba huko mtoto nini, kaa nalo moyoni. Usiseme ulifanya kisiri, beba siri zake.
Kisiri, of course. Umeanza kisiri, malizia kisiri hivyo.
Unaona, nataka niokoke, nataka nianze na Bwana, nataka nianze na Mungu, nataka nitengeneze na Mungu, niseme ukweli. We, vingine havisemwi.
Ni haviwezekani. Haviwezekani. Sio rahisi. Yaani sio rahisi kama jinsi ilivyo. Kwa mwanamke kupokea mtoto wa nje ya ndoa ni unaweza ukapokea ukalea, lakini sio mwanamume. Wanaume hawana roho hiyo ya uvumilivu ama kupokea.
Basi kwa dadangu.
Karibu.
Wewe ni mzuri lakini.
Asante.
Jackie jamani.
Nashukuru.
Jamaa alivyoona tu akalipa mahali zote akachukua jumla.
Kabisa, na kanzalisha watoto wawili.
Oya, mwanamume wa kweli anachukua jumla alafu anatengeza familia. So wewe mzuri, wewe mzuri si unioe. Mzuri mzuri uoi.
Chiku, mambo
Poa shoga yangu mzima.
mzima sijui wewe.
Ah, mimi nipo poa shoga yangu.
Shemeji yetu mzima.
Mzima yupo huko ndani.
Amsalimie.
Haya, usijali sana, hata sisi tunafuafua hapa tena minguo.
Haya shoga yangu, bye.
Haya.
Haya.
Wewe mwanamke naona umeanza kuwa shetani wewe. Wewe si ulikuwa unajua hata kutumia hizi smartphone? Eh? Nimekutoa huko kijijini kwenu hujui kutumia kitu chochote, leo hii unaanza kujifanya sasa kwamba umekuwa shetani wewe. Eh?
Sasa mume wangu nini makelele mtaani hapa mchana wote tunaanza kupigizana kelele.
Makelele kitu gani? Wewe hii message unaiona ya kawaida wewe. Bosi Hamisa anakutumiaje message eti bye I love you mke wangu? Wewe umeolewa na wanaume wangapi?
Sasa mume wangu umeanza. Sasa mume wangu hiyo message hapo ina tatizo gani mpaka ikufanye tuanze kupigizana kelele sasa hivi?
Mke wangu, lakini kumbuka mimi nimekutoa kijijini kule, ngozi ulikuwa huna kabisa, maskini wa Mungu. Sasa hivi ngozi inang'aa kama ngozi ya konokono, lakini unaanza kuniwekea kejeli mimi.
Yaani mume wangu tatizo lako wewe una wivu, yani wivu ambao hauna mipaka.
Nishakwambia kitu kimoja, mimi ndo nimekutoa kijijini kule kwenu kule. Umekuja hapa na sura ina magambara hivi. Sasa hivi unawaka, unang'aa, ngozi imekuwa laini kama ngozi ya konokono, unajiona kwamba wewe ni mwanamke sasa kama malaika. Si ndio hivyo?
Yaani unataka kunitafuta sasa mchana wote huu, unataka tujaziane watu hapa kisa vitu vyako vya kijinga, si eti?
Tujaziane watu vipi? Wewe nishakwambia kabisa kwamba mimi ndo mume wako hapa nakuleta mjini, usiangalie wanaume wengine. Sasa kwa nini si umeanza kuwazoea watu wengine?
Sasa
Wewe kijijini wewe si ulikuwa unaenda kwenye sikukuu na anda wewe. Kama nisinge kusamini mimi nikakuleta hapa mjini, ungekuwa hivyo, ungeng'aa hivyo, umeng'aa kama una ngozi kama nani, ngozi ya konokono, alafu leo hii unaanza kuniletea nini nini? Wewe nitakupasua wewe mwanamke, umeanza kunipanda kichwani.
hivi mbona unapenda kukuza mambo hivyo? Hivi mume wangu wewe una mawivu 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 ya kijinga kabisa. Message hiyo ya kawaida kabisa hivi. Nini?
Kila siku nakwambia mheshimu mume wako.
Ah.
Eh? Angalia sasa. Yaani wanawake inatakiwa mtuheshimu sisi wanaume ambao tunawatoa kijijini na kuwaleta mjini na alafu tunawatunza. Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua.
Usichokijua.
Utakijua.
Utakijua.